Watanzania waishio Ireland wamefanya maandamano ya kuomboleza na kupinga ukatili uliofanyika Oktoba 29 na 30 nchini Tanzania, ambapo dada wa taifa Mange Kimambi ameposti matukio hayo na kuandika ujumbe ufuatao. Ameandika kwamba Watanzania waishio Ireland wamefanya maandamano demonstrations Jumamosi tarehe 15 Novemba 2025 jijini Dublin kuungana na Watanzania wenzao kuomboleza vifo vilivyotokana na mauaji ya siku na baada ya uchaguzi na kupinga serikali batili iliyojitwalia uongozi kwa kumwaga damu za Watanganyika.
Nyingine.
Asanteni sana Watanzania wa diaspora kwa jinsi mnavyopambana kupaza sauti juu ya mauaji yaliyotokea Tanzania. Tuendelee kushikamana hivi mpaka haki ipatikane kwa ndugu zetu walioko Tanzania. Tuendelee kuumia roho hivi hivi na nchi yetu hata kama tuko nje mpaka ndugu zetu waweze kupata haki kama tulivyo nazo sisi huku nje. Mpaka ndugu zetu waweze kupata haki kama tulizo nazo sisi huku nje, mpaka na wao wapate katiba yenye kulinda haki za watu na kulinda rasilimali za nchi, mpaka wapate katiba itakayowawezesha na wao kuchagua chama chochote wanachokitaka na viongozi wowote wanaowataka, mpaka kura zao ziwe na thamani, mpaka utu wao na uhai wao usaminiwe. E bwana, huu ni ujumbe wa dada wa taifa baada ya Watanzania wanaoishi nchini Ireland walivyoandamana kwa ajili ya kupinga mambo yaliyotokea nchini Tanzania Oktoba 30 na Oktoba 29.